Unayapenda makalio yako au unayapenda maisha yako? Na kama unayapenda makalio yako au yapendi maisha yako, nadhani unakijua ambacho kitakacho kutokezea. Ni mara ngapi tunakuonya? Kuna ujinga ambao unaufanya na uko wazi na hatupendi.
Leader K3, naomba unisamehe sana. Sikufanya haya kwa makusudi. Najua nimefanya mingi sana, nimefanya vitimbi vingi, na hata hivyo najua familia yangu ipo hatarini, na ndio maana nikafanya haya, lakini najua nimekosea. Naomba unisamehe. Haitoweza kujirejea tena, kwa sababu kama tayari kuingia nimeshaingia, na hata hivyo kutoka ni ngumu.
Kito, usinifanyie hivyo.
M4.
Najua kwamba ukishaingia ni ngumu kutoka katika hichi chama, ila sikukusudia kwa ubaya. Naomba unisamehe na kuahidi haitojirejea tena.
Hii itakuwa ni mara ya mwisho kwa upande wako, na wala hatutanii. Na ukirejea tena, makalio yako yatakuwa halali yangu, na hilo sitanii, na wala kizazi chako hakitokuwa halali yetu. Nadhani unaelewa sheria za mkataba wetu. Huku kuna mlango wa kuingilia tu, hakuna mlango wa kutokea. Nadhani hilo unalijua. Unatakiwa kusaini.
M4. Nadhani nimejaribu kuonja ladha ya utamu, lakini utamu kamili bado sijaweza pata. So jiandae kwa hili. Sawa?
Sawa, nipo tayari muda wowote ule.
Mwani. Hivi kinachoendelea humu ndani wewe unafurahia nacho, si ndio? Eh? Kwa sababu wanawake wazuri wazuri wote wakija unawapa viongozi. Sisi yani hutujali kabisa. Au unadhani sisi hatudisi? Eh? Au unadhani shawa zetu hazina virutubisho?
K6. Hebu usijifanye uelewe sheria za hapa ndani. Unajua fika mgeni yote akija, mtu wa kwanza kumtesti ni viongozi. Wewe mtu baki kama wewe, subiria makombo yako.
Hata kama lakini basi japo wawili unawapa wao, walobaki unatupa sisi,
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
au sio? Sawa, tuachane na hilo. Unajua wewe ni binti mrembo sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke, kwa sababu ukikuangalia au manyama manyama.
K4, yale majambo tumeweza ongea, niliweza kukaa chini na leader K3 tukaweza kuyaongea, lakini jambo aliloweza kulipendekeza ni kufanyika kwa ibada, na kama venye unaelewa kuhusu ibada, inatakiwa tupate damu ya mwanamke bikira. Nikisema hivyo namaanisha kwamba usiku wa kafara ndio inabidi tuitoe bikira yake.
Leo nahitaji basi,
Okay.
natamani sana kuona wewe
Usijali, ndio maana niko pamoja na wewe.
kweli. Shit. Nini?
Hivi una akili timamu? Sikia nikwambie, mimi sio type yako, au niwezi kuwa chochote kile. Alafu wewe bado mtoto mchanga, saizi yako ni wale wanafunzi ambao hawajui lolote, ndio unaweza ukakesha nao.
Katika haya maingizo mapya yaliyoingia, lakini bado sijaweza kuona nani anaweza kuhusika na kafara.
Vizuri, na ni jambo zuri pia kama itakuwa mmeamua hivyo. Na kuhusu mwanamke vipi, kwani haujapita kwenye vichaka?
Nilijaribu, lakini bado sijaweza kuona mwenye anafaa.
Kwa hiyo unahisi tunafanyaje?
Kitu pekee tunaweza fanya ni kujaribu kuwa makini. Sitaki mtu yoyote aweze kufahamu kama kutakuwa na ibada, na ibada yenyewe itafanyika kwa kushtukizwa.
Mbona hazipo? Nazungumzia shanga.
Mimi nadhani niko sawa.
Oh. Hongera. Umenifurahisha kiasi. Nimeenjoy na sauti zako. Ulikuwa unaguna vizuri sana. Unaonekana trainee, lakini sio trainee. Unajua kilichokupitisha ni sauti zako tu basi. Kwa hiyo ningependa kukuomba kitu kimoja,
Ili tupate kumjua ni nani yuko upande wetu na ni nani ni msaliti. Nadhani utakuwa umeelewa.
Sawa. Mimi kwenye hiyo game nitacheza kiungo. Nitakuwa namba 6. Lakini sihitaji mtu ajue pia kama nitacheza namba 6. Ila naendelea kukukumbusha pia. Sifikiri kama itakuwa umekisahau kuhusu kafara ya mwisho.
Kefo, usiwe na shaka juu ya hilo. Ila jambo la mwisho, kuwa makini sana usiweze kufahamu wewe ni nani. Sawa?
Mimi ni yule jini ambaye nakuja usiku tu, alafu mchana sionekani.
maana sihitaji kukuforce. Naomba game na wewe. Unaonaje? Hivi unaweza kunipa?
Ndio. Naweza kukupa popote unapotaka. Hata nyuma kwa babu pia naweza kukupa. So, niambie unataka wapi? Mombasa ama kwa Mpalange?